Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillahi alladhi sahhala liibadihi turuqul ibadati wa yassar. Lahu alhamdu ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa, wa lahu alfadlu ala ihsanihi wa haqqa lahu an yushkar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, afdalu man salla wa sama wa tahajjad wa ajwadu man anfaqa wa tasaddaq, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, walitukammilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Eid al-Fitri al-Mubarak. Leo ni siku ya furaha, ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametuneemesha. Ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuwezesha mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa na afya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyotuagiza. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, baada ya kutuamrisha katika aya za kufunga na baada ya kumaliza kufunga, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waltukmilul idda, na mkamilishe masiku machache mlioamrishwa kufunga. Walitukabbiru llaha, na baada ya kukamilisha masiku hayo, siku ya Idi mumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahu akbar ala ma hadakum, kwa sababu amewaongoza katika njia iliyonyooka. Wala allakum tashkurun, ili muweze kufikia katika ibada muhimu, nayo ni ibada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu Muislamu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya pumzi aliyokupa mpaka leo unapumua, umemaliza mwezi wa Ramadhani na leo unasherekea Eidul Fitri. Hii ni neema kubwa. Ni wengi walitamani kupata neema hiyo lakini hawakuipata na sasa hivi wako makaburini. Mimi na wewe tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, tumefikia katika siku ya Eidul Fitri al-Mubarak, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu, funga zetu, visimamo vyetu, sadaka zetu ambazo tumezitoa na matendo yote ya kheri ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, mshukuru Allah kwa neema ya afya aliyokupa, mshukuru Allah kwa neema ya riziki aliyokupa, mshukuru Allah kwa neema ya ibada mbalimbali ambazo amekuwafikisha uweze kuzifanya. Tunapaswa wote tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ni siku ya kudhihirisha shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tudhihirishe kwa maneno, kwa matamshi, kwa kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara na kurudia kusema mara kwa mara alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini tudhihirishe shukrani zetu ndugu zangu Waislamu kwa vitendo, kuonyesha kwamba tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametuneemesha katika kipindi chote cha nyuma, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Na Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema ashukr dhuhuru atharu ni'matallahi ala lisani abdi, kushukuru maana yake ni kudhihirisha Neema ya mja kwa kupitia katika ulimi wake kila mara kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumkabir na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala jawarihi inqiyadan wa ta'an, na katika miili yetu tuweze kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, viungo vyetu vimtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu na kujiepusha yote ambayo ni ya kumwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sisi si lolote wala chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akili zetu, elimu zetu, uoni wetu, mali zetu, watoto wetu, vyeo vyetu tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kumshukuru. Bila hivyo tungekuwa sio lolote si chochote. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika Qur'an na anatuambia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatoeni kutoka katika matumbo ya wazazi wenu, la ta'lamuna shay'an, hamjui chochote, hamfahamu chochote. Waja'ala lakumus sam'a wal absara, na akawajalieni kuwa na usikivu na uoni, wal afida, na mioyo ya kuzingatia. Kwa ajili ya nini? La'allakum tashkurun, ili muweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya kudhihirisha shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutamka na kutenda. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amewagawa watu katika makundi mawili, na tusikilize vizuri sana maneno haya. Amewagawa watu katika makundi mawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna hadainahu sabil, hakika sisi tumemuongoza mwanadamu katika njia. Imma shakiran, imma atakuwa ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa imma kafuran, au atakuwa ni mtu ambaye anamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo mawili, kumshukuru Mwenyezi Mungu au kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukumbuka neema alizotuneemesha zote ambazo tumezitaja, za afya, za umri, za watoto, za mali, za kila kitu. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usipomshukuru unaingia katika kundi la pili la kafuran, watu ambao wamekanusha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, na Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema wa qalilun min ibadi yashakur, waja wangu wachache sana utawakuta ndio wanaomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tuwe miongoni mwa hao waja wachache ambao wanakumbuka kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbora wa viumbe, anatupigia mfano bora wa jinsi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anatuonyesha mfano hai jinsi gani ambavyo Muislamu anatakiwa awe na shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Aisha Ummul Mu'minin iliyopokewa na Imam Bukhari, Bi Aisha radhiallahu anha aliulizwa na mtoto wa dada yake Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam, akamwambia, ya ibn ukhti, inna kunna lanandhura ila alhilali thumma alhilali thalathatun ahilla fi shahrain, sisi maisha yetu na Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa zinapita miezi mitatu ndani ya nyumba yetu. Wama uqidat fi abiyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam naru, na wala moto haujawahi kukokwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullahi anasema faqultu ya khala, nikamwambia ewe mama mdogo, ma kana yuishukum, kitu gani kilikuwa kinawafanya mlikuwa mnaishi vipi kama nyumba ilikuwa haipikwi chakula kwa muda wa miezi miwili? Qalat al aswadani, tulikuwa tukiishi na vitu viwili ambavyo ni atamru wal mau, tulikuwa tukiishi kwa maji na tende peke yake. Illa annahu, isipokuwa qad kana li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jiranun min al ansar, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na majirani wema watu wa mji wa Madina. Kanat lahum manaihun, walikuwa na mifugo. Wakanu yamnahuna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam min albanihim, na walikuwa wakimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam maziwa. Fayasqina, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akitunywesha katika yale maziwa. Haya ndio maisha ya nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miezi miwili moto haukokwi, watu wanaishi kwa tende na maji.
Na wanategemea kupata msaada kutoka kwa majirani wema walikuwa wakiwaletea maziwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi kwa maziwa yale na tende na maji. Sasa lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na yote hayo alikuwa ni mbora katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Abi Huraira, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin fa idha huwa bi Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mchana ametoka na ghafla akamkuta Abu Bakar na Umar nao wako nje, akawauliza, ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi saa, kitu gani kilichowatoa katika nyumba zenu muda huu? Qala aljuu ya Rasulullah, wakasema njaa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala wa ana walladhi nafsi biyadihi akhrajani alladhi akhrajakuma, na mimi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, kilichonitoa na mimi vile vile ni njaa. Ndugu zangu, hawa ni viumbe bora kutembea katika mgongo wa ardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, watu ambao wamehama kutoka Makka kwa ajili ya dini yao, wamefika katika mji wa Madina. Makka walikuwa na uwezo wao, wameacha mali zao zote kule, wamefika katika mji wa Madina ni maskini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wanakutana njiani, wote wametolewa katika majumba yao kwa sababu ya njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukua masahaba zake wakaenda kwa jirani yao mwingine mwenye mifugo, akawakaribisha, akawapa chakula, akawapa maziwa. Na baada ya kuwa tayari wameshakaribishwa na jirani yao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia masahaba wake wale wawili na akawaambia, Abu Bakar na Umar, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la tusalunna an hadha an-na'im yawm al-qiyama, mtaulizwa kuhusiana na neema hii ya chakula tulichopewa hapa siku ya Kiyama, kwamba tuliifanyia nini. Akhrajakum min buyutikumul juu', mlitolewa katika majumba yenu kwa sababu ya njaa. Thumma lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, kisha hamjarudi katika majumba yenu isipokuwa mmeshiba kwa neema hii. La tusalunna yauma idhin 'anil na'im, mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na neema hii. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe hatujafikia katika hali kama hiyo. Alhamdulillah, Allah ametuneemesha. Hakuna mtu ambaye anakaa siku tatu nyumbani kwake hajakula chakula na nyumba yake haijakokwa moto. Hakuna katika hali tulionayo hivi sasa hivi. Lakini haya ndio yaliyomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bado alikuwa yuko mstari wa mbele katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bi Aisha radhiyallahu anha anahadithia katika hadithi nyingine, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu min al-layli hatta tatafaddar qadama, alikuwa anasimama usiku kuswali mpaka miguu yake inavimba. Faqalat Aisha, Aisha anasema nikamwambia, lima tasna'u hadha ya Rasulullah, kwa nini unafanya unajitesa hivi wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afala uhibbu an akuna abdan shakura, je, mimi vile vile sipendi kuwa ni mja mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo amenipa. Falamma kathura lahmuhu salla jalisan, aliendelea katika hali hiyo mpaka alipofikia kuwa mwili wake umenenepa, akawa hawezi tena, akabidi awe na swali huku amekaa. Hapa ndugu zangu, tuna mafundisho makubwa sana. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha jinsi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujipendekeza kwake, kwa kufanya ibada mbalimbali pamoja na maisha aliyokuwa naye ambaye tumeyahadithia, lakini hajasahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, alhamdulillah, tuna neema kubwa katika zama tulizo nazo, lakini siku zote ni watu wa kulalamika, hatutosheki, tunachokipata ni kidogo, hata ukipata chakula unahitaji cha aina nyingine, sheitani anakuingilia huku ili iweze kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika neema kubwa, tusimkufuru Mwenyezi Mungu kwa matamshi yetu na matendo yetu. Badala yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atazigeuza neema hizo na zitakuwa ni adhabu kwetu. Ndugu zangu Waislamu, tusipomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atageuza neema alizotujalia ziwe zinatuadhibu na kuwa ni adhabu kwetu. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuambia katika aya muhimu, wa in ta'adhana rabbukum, na Mwenyezi Mungu pale alipoidhinisha, la in shakartum, kama mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali alizowapa, la azidannakum, Mwenyezi Mungu anasema nitawazidishia neema zaidi ya hizo. Tukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba atatuzidishia neema mbalimbali. Wala in kafartum, lakini kama mtakufuru neema za Mwenyezi Mungu mtaona hazina maana yoyote. Inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali. Atazigeuza neema hizo zitakuwa ni adhabu kwetu sisi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, ndugu zangu Waislamu, tuweze kushukuru neema mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Ewe ndugu yangu Muislamu ulioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa elimu, cheo, mali, afya, watoto, tujitahidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo. Kinyume chake Allah Subhanahu wa Ta'ala atazigeuza na zitakuwa ni adhabu kwetu. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tumeneemeshwa na Allah kuipata Ramadhani na kuimaliza. Tudumishe ibada zetu ili kuonyesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, wengi wetu tulikuwa tunaswali swala tano tena kwa wakati misikitini. Alhamdulillah, tumesoma Qur'ani, tumeleta adhkari, tumetoa sadaka zetu, tumeunganisha undugu, tulikuwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Ndugu zangu, hii ni neema kubwa, haipo ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, kuonyesha kwamba tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuendeleze neema hii katika miezi mingine inayokuja, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kututakabalia amali zetu tulizotanguliza mbele yake. Na tukithirishe kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusaidie kumkumbuka na kumtaja, kwa sababu ni jambo zito, hawawezi kulifanya isipokuwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawafikisha. Muadh ibn Jabal anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimshika mkono wake na akamwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh, na apa kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda. Thumma usika ya Muadh, kisha nakuhusia ewe Muadh, la tada'anna fi duburi kulli sala, usiache baada ya kila swala kusema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrik, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie mimi kukutaja na kukukumbuka, wa ala shukrik, na nisaidie mimi kukushukuru, wa husni ibadatik, na nisaidie ewe Mwenyezi Mungu kuweza kukuabudu inavyotakikana. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam tukithirishe kuomba dua hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie kumkumbuka, atusaidie kumshukuru, atusaidie tuweze kumwabudu vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Ndugu zangu Waislamu, sote tunaelewa hali iliyopo katika jamii yetu hivi leo ya mmomonyoko mkubwa wa maadili. Sisi kama Waislamu katika siku hii leo muhimu ya Eid al-Fitri al-Mubarak, ni lazima tukumbushane kwa uchache. Tukumbushane kwamba Waislamu ndio watu wanaotarajiwa kuwa mfano bora katika kurekebisha hali ya mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Tukumbushane kwamba kiongozi wetu wa juu Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali alitoa tamko linalohusiana na kulaani maswala ya ushoga Tanzania. Hili ni tamko ambalo tunatakiwa sisi Waislamu wote tujipange nyuma yake na kuliunga mkono, kila mmoja kwa njia anayoifahamu, kwa sababu hali sio nzuri ndugu zangu Waislamu. Na kama mnafuatilia vyombo vya habari, kila siku yanaibuka mambo mapya mapya kabisa ambayo hatukuyatarajia. Mbinu na mikakati za maadui wa tamaduni zetu zinakwenda kisirisiri sana, na zinatumika fedha nyingi kuhakikisha kwamba maswala ya uchafu, maswala ya ushoga yanaenea katika jamii yetu. Sisi kama Waislamu kuna haja kwa pamoja kuwa na sauti moja, kuwa na msimamo mmoja, kuunga mkono uongozi wetu katika hili na kukemea na kutoa sauti zetu kwa viongozi wanaohusika kwamba hili ni jambo ambalo halikubaliki katika jamii, sio ya Waislamu tu, halikubaliki kibinadamu, lakini halikubaliki katika jamii yetu ya Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu kila aliyomo hapa msikitini, kila mzazi Ahakikishe kwamba anachukua jukumu la kuitunza na kuiangalia familia yake, kuwafuatilia watoto wake wanaposoma, kukaa nao karibu na kuzungumza nao, ili kuweza kukiepusha kizazi kinachokuja na haya madhara ambayo yanatafutwa kwa makusudi kabisa kuweza kutokea katika jamii zetu. Kwa hiyo nahusia nafsi yangu, ndugu zangu Waislamu, na nawahusieni vile vile, hali tulionayo katika jamii ni mbaya na lazima Waislamu tuungane katika hili, tuwe kitu kimoja ili tuweze kukemea haya ambayo yanajitokeza katika jamii zetu na familia yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kullu amun wa antum bikhair. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal.